Huyu si mwingine bali ni Mtani Nyamakabibi ambayo brand yake inaenda kama Mtani Bespoke. Then we had to ask him, Mtani bwana da, umeleta viatu vyako na tumeshaona kuna viatu vya Idris kwenye market. Kitu gani ambacho kinatofautisha viatu vyako na hivi viatu vya Idris Sultan? Hiyo ni moja. Lakini mbili, je, mimi nitajuaje hivi ni viatu vya Mtani na sio vya Kariakoo au vile vilivyotolewa photocopy?
Kwa hiyo nilichofanya, nimetengeneza kiatu ambacho unaweza ukavaa occasion zote, ambapo kuna vile ambavyo let's say mtu anavaa tuxedo. Kwa hiyo nimetengeneza kiatu specific kwa ajili ya kuvaa tuxedo. Ukisema labda mtu anaenda ofisini, anaweza akahitaji labda black shoe, au labda let's say mtu ambaye yuko stylish kidogo anaweza akavaa labda brown shoe. Kwa hiyo nimetengeneza hizo kwa ajili ya mtu ambaye anaenda ofisini. Kuna yule mtu mwingine ana prefer tu kuwa na kitu casual. Kwa hiyo nimetengeneza pia ambapo one of them ni kama hiki hapa, ambacho is just something casual ambacho unaweza ukavaa kwenye suit unavaa, lakini kwenye jeans pia siku na unatoka umevaa jeans pia ina work. Kwa hiyo nimetengeneza viatu kwa kuangalia occasion sana sana. Yeah.
Okay, watu wakitaka kupurchase hivi viatu, where do they get them?
My store iko Mikocheni, Mikocheni B around Coca-Cola area, panaitwa kona ya Masai. Ukiingia tu Google Map, ukiandika tu Mtani Bespoke Store, itakuleta direct paka ofisini.
But furthermore nikamuuliza, sasa umelaunch kitu kinaitwa luxurious suit. Nikimaanisha luxurious suit namaanisha zile suti za wazifa fulani. Kwa nini mimi nije kununua hii luxurious suit nisiende kukamata ile ya kona fulani hivi pale?
Yeah, ukiangalia kwa hiki kifungo, hivi vifungo vya mkononi.
Yes.
Hivi vifungo vya mkononi vinafunguka. Ukiangalia suti ya kawaida ambayo unanunua tu dukani, hiki hakifunguki.
Kwa hiyo inakuwa kimewekwa urembo, Yes.
Lakini hii unaweza ukaifungua. Kwa mfano kama hapa, mtu anaweza akasema okay, labda mimi nitafunga vitatu, nitaacha kimoja cha chini.
Tu, yes, nitaacha kimoja, Comfortability and stuff.
Yeah, ili awe labda comfortable kidogo huku chini kwa zile ambazo zinakuwa ziko slim fit. Kwa this is the first distinction. Vile vile material tumejaribu kuwa na material tofauti kabisa na zile ambazo za kawaida. As you can see, hii ni velvet. Lakini ni velvet sio tu plain, bado iko ina print on it. Alafu vile vile kitu kingine kwenye suit, mara nyingi watu wanakuwa wanatengeneza suit hii inakuwa ina personalization kwamba wewe ndo utaamua material gani utataka, design gani utataka. Afu na vile vile kama mteja lazima tuweke jina la mteja, kwamba logo yetu itakuwepo kama kawaida this side, lakini tutaweka na jina la mteja.
Of course. Na jina la mteja.
Kwa hiyo ina maana kwamba once you make it, it's yours, ina jina, ina each and everything as how you want it. Yeah.
Sasa hivi tunaona kabisa kwamba kila mtu na suti yake, ingawa inakuwa ina brand label name, yes, pale pembeni panakuwa pana label name kwamba ni Mtani, lakini pia kunakuwa kuna jina lako. I'm kidding, mimi niliyovaa haina jina, lakini nitaenda kujishonea hapa kidogo kuhakikisha na mimi sipitwi. Yes, I'm just kidding.